Hizo za kupasha viporo mi sina. Si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudiana mi sina. Mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani.
Vizuri tulivyoonana, maana safari hii ilikuwa ni ya kwako.
Vipi? Kwema lakini?
Kwema. Tafadhali tunaweza tukaongea kidogo?
Bila shaka, ongea na kusikiliza.
Alman, umuonaye mbele yako ni shoga yangu, na sio shoga tu, ni zaidi ya ndugu. Hivyo kweko hapa kwamba anajua amekukosea na anahitaji msamaha kutoka kwako.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa
Lakini Alman, unajua jinsi gani ninavyokupenda, na kisingizio kikubwa kilikuwa ni mke wako, na sasa hauko naye. Hivyo basi naomba tafadhali, naomba niwe na wewe.
Umemaliza kuzungumza? Muna, tafadhali naomba njoo hapa.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasha rasha. Kama ngamia nalazwa na dua, wanijulia unipala halua. Usipige simu, usitume message, ukiziona mtagombana.
Muna, huyu ni nani yako?
Ni shoga yangu.
Ni shoga yako eh? Sasa naomba unisikilize.
Alman, acha basi, nitaongea naye mwenyewe.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba nali kukupenda sababu moyo umeupa ghadhabu tena bila sababu.
Chabu, kwani imekuwaje? Ni ngumu kunielewa, lakini usijali, nitaika sawa sawa. Sawa. Yes, Tenzo.
The Ghost Hand. Olo, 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 olo. Olo, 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 olo. Olo, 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 olo. Olo. Nivute mkono niwe juu.
Unamwogopa yule mwanamke? Ni shamba mmoja tu, usimwogope. Kuwa huru mpenzi wangu. Mimi ndo faza mwenye mjengo hapa, yani mtu na mjengo wake mama.
We sema tu hivyo. Akija hapo mwanamke wako timbwili lake, he, hakuna hata kumtuliza, mwenyewe unamjua.
Chana naye yule. Ana maajabu yule. Yaani mimi kama mimi, umeona? Ndo faza mwenye mjengo. So achana na yule shamba mmoja tu. Afu wewe tufanye kitu tulileta hapa. Afu tuondoke zetu.
Nitalilinda sitolitupa chini. Maradufu mimi nakupenda mimi, wewe ndo wangu.
Wewe umesema muogopi mtu wewe.
Alikwambia mimi naogopa nani? Mimi siogopi mimi.
Aya, kama uogopi basi kafungue. He.
Nataka kufanya nini ndani mwangu? Kila siku nagombana na wewe kuhusiana na haya masuala ambayo unafanya ya kijiji. Nakwambiaje kuingiza uchafu ndani ya nyumba yangu? Hmm? Na maana haunisikii ninavyokuambia? Sasa leo unataka tugawane maumivu. Come. Utaniambia yule nani? Nasema na wewe. Utaniambia yule ni nani? Ni? Sasa leo ukaniambia yule alikuwa anafanya nini ndani mwangu? Sema na wewe unaingia.
Najua dhahiri kuna jambo la nifichi. Niambie, kuna shida gani dadangu? Au unahisi ukiniambia sitaweza kutatua shida yako?
Una wasiwasi tu Zoe. Mbona nipo sawa tu mimi? Ni maisha tu. Na vipi kuhusu kusuka, ulifanikiwa?
Sikufanikiwa. Nilikuta foleni kubwa, ndio maana nimewahi kurudi.
Sawa. Kama ni hivyo, ondoa shaka kuhusu mimi.
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kuwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya moyo wangu, nashindwa kuvumilia mapenzi yanauma, mwenzako siwezi.
Mwanangu, Alman kanipigia simu. Umetoka umemkushanyishia watu kama unamdai. Hivi ndo kitendo gani hicho ulichokifanya? Eh? Kweli kama anataka kukurudia ndio hivi? Unamkushanyishia watu te hakupenda kile kitendo wewe ulichomfanyia. Ama kweli nimeamini. Asofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kwa nini mimi maneno ninakwambia hutaki kuyasikia mwanangu? Ukaona wewe bora ukatafute mashoga. Kachukiwa, hakupendezewa kabisa na kitendo ulichokifanya. Hata kama unampenda, lakini hivi yeye alikuwa anakutizama, anakupima. Vipi mwanangu, huna ustahamilivu? Kwani unakuwa husikii unavyoambiwa? Ashuke nani we akwambie atausikie? Sasa ushayakoroga, na kama umeyakoroga sasa yanywe. Mimi tena na kuachia mwenyewe goma lako ulipige na kulicheza. Sasa kazi kwako.
Samahani kidogo dada.
Bila samahani, na kusikiliza.
Naitwa Alman. Jana nilipishana na wewe kwa Mama Jose ukiwa na ndoo ya maji. Nilikuwa na bosi wangu ambaye anaitwa Mangara. Hivyo basi kusema ukweli amevutiwa sana na wewe na ameniagiza kwako ili nikufikishie salamu hizi.
Makubwa haya. Kwani hana mdomo mpaka akuchumu wewe?
Hapana, sio kuwa hana mdomo, ila yupo bize sana na kazi. Hivyo basi baada ya mimi kukufikishia salamu hizi, yeye atafata.
Sawa, nashukuru.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina.
Hizo za kurudiana mi sina. Mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani. Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha.
Malaya mkubwa wewe. Kila siku nakwambia vipi kuhusu kuniletea vibinti ndani ya nyumba yangu? Unielewi, kila siku unifahamu, yukoje? Nenda kaoge na kusubiria nimo ndani.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, walai mwenzako, bado nakupenda, mimi nakupenda, bado nakupenda mwenzako. Umeshapata moyo unatwita na isi kufa. Umenigeuka, ahadi tulopanga umezivujisha. Ina maana yote uyaoni, kukupenda penda mwenzangu, ulinifanya kipofu sioni, kwenye giza ulinipa miwani. Haya haya, oh haya haya, oh haya haya. Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu unashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda.
Mwanangu, haya maneno niliyokuambia sio kama ninakuchukia, hapana. Nakutengenezea wewe ndoa yako, kwani hakuna mama mwingine atakayeweza wewe kukuongezea ndoa yako ikawa sawa. Na Alman kunipigia simu mimi sio kama hakutaki mwanangu. Mumeo anakutaka kama sasa hivi, kun fayakun, lakini anakutizama wewe kwa maudhi na makero ulomfanyia, kwani hakuna binadamu yoyote utomfanyia maudhi akachekelea yeye muda huo huo. Hapana, maudhi yanauma, maudhi yanakera, na hasa kwa mtu na mkewe. Hii ni ndoa, sio hawara yule. Umenielewa na umenisikia?
Sawa mama, nimekusikia. Nitafanya hivyo. Niliona nikifuata marafiki wakaenda kuongea naye basi atawaelewa, lakini nimekusikia mamangu, nitatulia na imani moyo wake utarudi na atakuja nyumbani kumchukua.
Sasa nataka utulie kama maji ya mtungi.
Huenda moyo wake ukarudi na we akaja akakurudia. Lakini hii mfamaji usije ukatapatapa, maana wewe uliona bora mashoga kuliko mimi mama yako, ukaona labda wale ndo watakupa wewe suluhu kurudi kwa mumeo, sivyo mwanangu? Je, wewe ungerudi kwangu mimi, mimi singekupa maneno mazuri wala singekupa maneno matamu kama asali? Mwanangu, tulia, tulia, hakuna kaburi la mjane. Umenisikia?
Sawa mama, asante kwa kunisamehe.
Tulia, umsubiri mumeo, roho yake irudi, atakurudia tu mwanangu. Kwa nini asikurudie mwanangu? Una ubaya gani eh? Mwanangu umekuzaa mzuri weye eh?
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha pia na nijipongeze, maana yamekwisha. Mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa kwangu limenikaba
Oh, asa huyo jamani. Karibu Aska, karibu mdogo wangu.
Asante dada kufika.
Karibu. Ah, jamani.
Vipi dada Zoe?
Shwari tu kama utuonavyo.
Haya, Shemnilo hajambo?
Ooh, ooh, ah. Labda nifungue Twitter na Facebook uone meseji zao, pengine utapata wivu wa mapenzi. Usinitese, usinitese, maana nimekuwa nyama baridi, umeniweka kwenye jokofu jipya, wanihifadhi kwa mapenzi ya baadaye. If you don't love me now, baby, nakushangaa uniweke wazi na mapenzi gubu siwezi, maana kila siku vita, yani ni visa visa kwa visa, amani hakuna. Na kueleza ukweli wa moyo, mimi ni dhahabu, mimi ni almasi, usinitese tese ukizani nitakosa.